Ya mwaka 2019. Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital popote pale ulipo, ni matumaini yangu buheri wa afya na ninakaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kama kawaida, kila asubuhi tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News, na leo niko hapa kwa ajili hiyo ya kujuza habari kubwa za leo kwenye magazeti haya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo habari yake kubwa kwa leo inasema ofa ya kipekee kwa wamiliki wakubwa wa meli. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la leo. Lakini pia Terminal 3 ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere uko tayari kuanza kutumika mwezi ujao. Ni habari nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Na Misri yaahidi mradi wa Stiegler's kukamilika ndani ya muda uliopangwa. Pia ni habari nyingine ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Hizo ni baadhi tu ya ambazo zimetokea kwenye ukurasa huu wa mbele. Ukipata gazeti hili utasoma na nyingine. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni wa michezo na burudani, kubwa inasema taifa waambiwa wasipoteze tumaini. Lakini pia Nyoni Yondani wastaafu kucheza timu ya taifa. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ya leo. Na Tanzania na China zatiti kuimarisha mahusiano yao ya kitamaduni. Pia ni nyingine hiyo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema watumiaji simu hatarini kupata saratani. Ni kubwa hiyo, itakupasa usome. Lakini pia TPA yaalika wamiliki wakubwa wa meli duniani. Ni nyingine hiyo kwenye ukurasa huo mbele. VETA yabuni taa kuondoa trafiki barabarani. Lakini pia waziri wa Misri atoa ya moyoni mradi wa umeme Rufiji. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwenye mchezo na burudani, wachezaji waelezwe ukweli. Haya yamesemwa na kocha wa Taifa Stars Amunike. Lakini pia Julio ataka kukutana na Zahera. Nyingine ni nyota Uganda wasitisha mgomo na Shilole awa mjasiriamali. Habari hizi zote utazipata kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukinunua magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo utasoma si tu habari hizi, lakini na nyingine kem kem ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Atuishie hapo, endelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako na weekend njema.